Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Waislamu takbir. Hapa leo iko kazi. Naam, napenda kwanza kumshukuru chairman ambaye amesimamisha. Hata mimi leo Nkonda akasema Ndacha leo njoo kae hapa. Leo wewe jamaa akioni kivumbi. Manake leo ni chairman na chairman leo. Manake leo chairman anashika mic na mimi leo nashika nini? Wewe nikaona jamaa anaangalia vibaya huyo. Ah, nishaacha. Maana anajua nikishika mic itabidi wote wapange laini huku mbele. Hapa hatari. Hapa hatari. Na mniwekee maji baridi nikija nitulize roho hapa. Haya. Jamani, naomba na sipendi niseme sana. Maanake nikisema sana nitakuwa na la muda wangu. Nafikiri chairman amemaliza muda wake na nimemaliza, nimemwekea muda mpaka nikamuongezea kwa sababu vitabu ilikuwa afungwa fungwa, tumeelewa jambo la kawaida. Sasa naomba mimi kwa sababu amesema mlete ndugu yako, kwa nataka nilete mwalimu mwingine lakini anang'ang'ana tumlete ndugu yako. Sasa mimi sina shida. Haya, njoo ndugu. Manake yeye amesema mlete ndugu yako aje azaregazi hapa. Na kuna kitu nakiomba sana ndugu zangu Waislamu. Naomba sana. Sikizeni hoja inavyotoka. Angalieni vizuri hoja inavyotoka kwenye vitabu vyote viwili. Andikeni vizuri yale maandiko. Andikeni vizuri yale maandiko yakawasaidie. Muhimu ni hoja inavyotoka katika maandiko matakatifu. Kwa hivyo karibu sana Mwalimu Ndacha. Alikuwa hajui jina lako lakini nashaambia tu Mwalimu Ndacha aandike, akienda Dar es Salaam likamsaidie. Karibu sana.
Haya, kwanza nashukuru kwa nafasi. Ya pili nataka niwasalimie ndugu zangu katika imani Wakristo, Bwana asifiwe, na marafiki zetu kibinadamu Waislamu, nawasalimia pia na salamu ya hapa Pwani.
Amen.
Asalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Mujibu hiyo salamu maana ni ya hapa Pwani. Kama mngekuwa kule kwetu ningewasalimia hamjambo. Sasa kwanza mimi najua niko katika sehemu ambayo Waislamu wapo, lakini kama ni Mwarabu angesema inna lillahi wa inna ilaihi rajiun, kwa sababu kitu ya kwanza walipoona nimevaa kanzo wakafikiria kanzo ni vazi la Kiislamu.
Wa inna ilaihi rajiun.
Kwanza muelewe ya kwamba kanzo sio vazi la Kiislamu. Kwa nini? 1681 Qur'ani. Na kama kuna mwalimu wenu atakaye kanyanga hapa aseme kanzo vazi la Kiislamu, mimi nasilimu leo. Soma andiko bwana.
Na Mwenyezi Mungu katika vitu alivyoviumba amekufanyieni vitu viletavyo kivuli,
Na Mwenyezi Mungu maliza amekufanyieni vitu viletavyo kivuli,
na amekufanyieni maskani katika milima, na amekufanyieni kanzu zinazokukingeni na joto na baridi.
twende kwa na nini. Kumbe kanzo ni ya kazi ya joto na hapa kuna nini?
Baridi leo kuna joto kabisa.
Kwa nini nizivae kanzo na kuna joto jamii?
Inna lillahi.
Ile 19 Qur'ani, piga mafafanuzi yake. Kanzo wala jina si Uislamu.
Inasema jina wala kanzu sio Uislamu.
Twende jina si nini? Na hawa wanafikiria kanzo ni nini?
Uislamu katika jina la Yesu.
Washindwe. Biblia inasemaje? 18:4 Kutoka.
18:4 Kutoka
Tuende vitu bwana.
inasema 18:4, kitabu ni cha Kutoka Exodasi, na jina la wapili ni 18:4 Kutoka, ndio hapo.
Kutoka inasemaje? 18:4. Ndio.
Na jina la wapili ni Eliezeri, kwa kuwa alisema yeye.
Ndio. Kuna kitu nahitaji hapo lakini naona hujakipata vizuri hapo. Haya, kwanza mada ya leo inazungumzia kusurubiwa, kufa kwa Bwana Yesu. Kwanza mwalimu ambaye amesimama, ninafikiri Waislamu kwanza mchangane, mrudishe mwalimu wenu madarasa, maana Muislamu wa kweli tena Muislamu msomi hawezi akasimama akasema Yesu hakusurubiwa. Hakujawahi patikana Muislamu kama huyo. Kwa nini? Kwa sababu Qur'ani, hadithi za Mtume zinasimamisha kweli Yesu kasurubiwa. Si mko hapa, mtasikiliza mapito nitakayepita, Ndio mtajua Yesu kasulubiwa, walimu wenu kawadanganyeni. Mwalimu wangu 22:72 Qur'ani, piga mafafanuzi yake.
Naam.
Ndio Qur'ani inasema Waislamu wako katika hatari kubwa, kwa sababu hawasomi, wanagojea walimu wao wasomee na wanawadanganyeni hawa. Soma hiyo, tuende vitu bwana.
Inasema wako katika hatari kubwa kabisa Waislamu,
Kumbe Waislamu wamo katika hatari nini?
kubwa kabisa, wanapoambiwa Mungu amesema hivi au mtume amesema hivi,
Kwa nini? Aha. Naona wanaambiwa tu hawasomi wenyewe, wanaambiwa Mungu amesema, Muhammad amesema, twende basi, mwacheni hayo Waislamu.
basi waacheni hayo mlio nayo, mliowakuta nayo wazee wenu,
Ndio basi. Sasa nataka niwafundisheni kwanza haya ya kwanza yenye mwalimu wenu alitumia, nataka nipite hapo. Alifikiria mimi hakuna hoja yako ulisimamisha hapa yenye sitavunja. Wewe sikiliza, naomba unisaidie hiyo Qur'ani 5:147, ina 147. Kwanza hiyo Qur'ani haijasema Yesu hakusulubiwa wala hakufa, haijasema. Imesema wamakataluhu wamasalabuhu, wanasema sisi tumemuua, na wanasema walimsulubisha, na ni wakati wa mtume uelewe. Kwa hivyo hawa Wayahudi wenye wanazungumza wakati huo ni wakati wa zama za Muhammadi, na Muhammadi wakati zama zake, kwani Yesu alikuwa hajasulubiwa? Twende huko bwana.
na kwa ajili ya kusema kwao sisi tumemuua Masihi Isa mwana wa Maryam mtume wa Mungu.
Ehe, mwalimu, ndio hali wala subiri sasa nikuonyeshe vile Qur'ani inavyosomwa.
Hawakumuua, hawakumsulubu.
Kazi ya Mayahudi ni kuwaua mitume, na wanasema wao ndio wameua, lakini Mungu anawaambia nyinyi hamkuwaua wala hamkuwasulubu. Kwa nini? Qur'ani 8:17. Hiyo ndiyo Qur'ani kusoma. Nawafundisha leo tena bure, siwalipishi. Soma hiyo.
8:17 Al-Karim, hamkuwaua ninyi,
Inasemaje? Sasa Mwenyezi Mungu anasema nyinyi ambao mnadai mliwaua, hamukuwaua nyinyi,
lakini Mwenyezi Mungu
lakini Mwenyezi Mungu.
ndiye aliyewaua.
Basi hakuna mtu yoyote ambaye anaweza akasimama akasema amemuua ama aliua mtu. Kwa nini? Mwenyezi Mungu ndiye anaua kwa mujibu wa Qur'ani. Qur'ani 3:145. Hiyo inaitwa shule ya bure. Hey.
3 inasema na nafsi yoyote
145. Maliza. Na nafsi yoyote kwa mujibu wa Qur'ani haitaweza kufa
haitaweza kufa ila kwa amri ya Mwenyezi Mungu.
ila kwa amri Kwa hivyo Wayahudi wanadai walimuua nani?
Yesu.
Lakini Mungu anawaambia nyinyi hamkufanyaje?
Hamkumuua.
Hamkumuua. Sasa tunauliza Qur'ani. Qur'ani, Yesu alikuwa akufe na alikuwa auawe na nani? Wewe Mungu umuue ama Wayahudi hawamuue? Qur'ani 3:55 tafsiri ya Barwani.
3.
Ndio hiyo. Hiyo ndio kweli. Nawaambia walimu wenu kawadanganyeni tena na wasomeeni hadithi za Mtume. Waislamu wote original wanakubali Yesu kasulubiwa, lakini Waislamu fake wanasema hakusulubiwa. Twende vitu bana.
Pale Mwenyezi Mungu aliposema,
Sikiliza, haya maneno ni ya Mwenyezi Mungu. Pale Mwenyezi Mungu aliposema, wewe Jesus,
ewe Isa, mimi nitakufisha
mimi nitakuua. Si ama Wayahudi wamuue, si Wayahudi wamuue. Mungu ndiye anasema mimi ndiye nitakaye kuua,
na nitakunyanyua kwangu,
na nikimaliza kukuua, wala fyuka ileya, nitakunyanyua kwangu. Sasa Waislamu wangapi wako hapa wanasema Yesu hajaenda mbinguni? Nani? Danganyeni. Lakini Mungu anasema kabla nikupandishe kwangu nitakuua kwanza ndio nikunyanyue. Na ndio Mungu akamuua Yesu, alafu akamuua. Ini mutawafika warafiuka ileya.
warafiuka ilayya.
Hawa Waislamu tuko nao hapa ni Kiswahili, lakini elimu ya Uislamu hawana. Mwalimu wangu, kwa sababu tumekuja tuwatie chuoni, akaja akaingia kwenye Biblia akasoma Kumbukumbu ya Torati 21:22, ikiwa mtu ametenda dhambi pasayo kufa na akauawa, kisha ukamtundika juu ya mti, mzoga wake usilale usiku kucha, maana aliyetundikwa juu ya mti amelaaniwa.
Naam, safi.
Kwa hivyo akasema, jamani, yeye kama Yesu amesulubiwa basi amelaaniwa. Mimi nataka nikuonyeshe Yesu hajalaaniwa, lakini nini kilifanyika kwake? Ndiye asulubiwe. Galatia 3:13.
Kristo.
Mnafikiria Biblia mtaweza kusoma? Mshinde Qur'ani muweze Biblia?
Soma andiko bana.
Kristo alitukomboa katika laana ya Torati,
Kristo alitukomboa katika laana ya Torati kwa kuwa alifanywa nini?
kwa kuwa alifanywa laana.
Kumbe Yesu alifanywa nini?
Laana,
Kwa hivyo Yesu alikuwa hajafanyaje?
hajalaaniwa, laana.
Amefanywa nini? Sasa wacha tuende kwa Muhammad, naye Muhammad tukuulize, wewe Muhammad, na wewe umewahi kufanywa laana? Sasa kama mtu akifanywa laana anakuwa amelaaniwa, Muhammad naye awe amelaaniwa. Nipe Qur'ani chapa ya 8 ukurasa wa 550. Nyinyi vipi? Tena hawana vitabu maskini wa Mungu. Nyinyi Waislamu wa wapi?
550
550 ukurasa.
inasema, leo mnaona kuwa hamna anayemsikiliza Muhammadi.
Soma hiyo leo. Na wanapiga kelele jameni hapa, labda hata wahamisho wakae huko. Kama nikiongea mnadunga dungwa mkae kule ninapoongea. Sikuongea nikiwa hapa nyuma. Soma hiyo.
Leo mnaona kuwa hamna anayemsikiliza Muhammadi isipokuwa vijana wachache, baadhi ya watumwa na maskini, naye amefanywa
Ndio. Mnaona kuwa twende. Twende. Naye amefanywa shabaha.
shabaha
Maliza.
ya laana.
Kumbe Muhammad amefanywa shabaha ya.
Laana,
Sasa kama mtu akifanywa laana amelaaniwa, Muhammad amefanywa shabaha ya.
amelaaniwa kabisa.
Sasa kuja useme akifanywa laana amelaaniwa, mubaki na mtume ambaye amelaaniwa. Utasikia kimya. Ndio hapo. Akaja akasema, jamani, Qur'ani imesema wale wanahitilafiana katika jambo hili hawana shaka katika jambo hili. Akatoa kitabu cha Mathayo 27:32, alafu akalinganisha na 19:14 Yohana, akasema kuna mtu anasema Yesu alijichukulia msalaba na kuna mwingine anasema alisaidiwa. Hebu soma hiyo 22:37 27:32 Mathayo. Hiyo ilitosha kukufundisha msalaba wa Yesu. Lakini na abarikiwe mwalimu wenu, maana hajakataa Yesu kusurubiwa. Ametoa maandiko yote, Yesu kasurubiwa, lakini akawa anasema nani kabeba msalaba? Ubarikiwe. Soma andiko hiyo.
Ndio imemchanganya tu.
Tuende vitu.
Hata walipokuwa wakitoka wakamwona mtu Mkirene
Wakamuona mtu Mkirene.
jina lake Simoni, huyu wakamshurutisha auchukue msalaba wake.
Kwa hivyo ndio Mkirene abebe msalaba. Walikuwa wanafanyaje?
Wanaenda
Wanatoka. Sasa wakitoka, nani alikuwa amebeba msalaba kama si Yesu? Yesu ndiye alikuwa amebeba msalaba. Wakifanyaje?
wakitoka
Na wakati walipokuwa wakitoka, Mkirene akachukua nini?
msalaba Golgotha, akasulubiwa.
Akafikisha wapi? Yesu akafanyaje? Tunauliza Biblia, Biblia, tunataka utuambie kweli, hivi Yesu alienda kwenye msalaba? Marko 15:31-32. Mna kibarua kikubwa ya kufuta Biblia, muandike yenu ya msikitini, lakini hii ya Mungu, Yesu kasurubiwa na akafa na akafufuka. Soma andiko bwana.
Penda usipende.
Penda usipende, potelea habari. Soma.
Kadhalika na wakuu wa makuhani wakamdhihaki wao kwa wao
Ndio. Na wakuu wa makuhani wakamudhihaki wao kwa wao
pamoja na waandishi wakisema,
pamoja na waandishi wakisema, aliponya wengine.
aliponya wengine, hawezi kujiponya mwenyewe.
Maliza.
Kristo, Kristo, Kristo.
Kristo. Rudia tena, rudia tena.
Bwana usitoroke, ndio hivyo hali. Kristo, Kristo, mfalme wa Israeli, na ashuke sasa msalabani,
Nani? Maliza. Wapi? Kwa hivyo Yesu alikuwa amesulubiwa wapi?
msalabani, msalabani.
Alikuwa amesulubiwa wapi? Na wanasema ati hakusulubiwa. Tuulize Qur'ani. Qur'ani, hivi Yesu kasulubiwa ama hakusulubiwa?
Na
Ukurasa wa 187. Sikiliza Qur'ani. Sasa niwaonyeshe mna Waislamu feki na Waislamu original. Waislamu original wanasema Yesu kasulubiwa. Waislamu feki wanasema hakusulubiwa. Changamka.
anakaribia kuona kadi kweli, ndio hivyo hivi.
Mwambie angalia hapo. Si ni shahidi wao hapo. Soma.
Miili, sio Biblia nasoma, ni Qur'ani.
Miili.
Miili ya watu waliopigiliwa msalabani siku ile, Yesu, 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 angalia, Yesu akiwa mmoja wao,
Miili. Maliza. Yesu. Rudia tena. Rudia tena. Akiwa. Kumbe watu walikuwa wamesulubiwa simu moja, kulikuwa na wengine walisulubiwa. Yesu alikuwa nani?
Pamoja nao.
Tunauliza Biblia hivi, Biblia wewe unasema Yesu kasulubiwa na nani na nani? 19 18 Yohana Injili.
Wakamsulubisha huko
Wakamsulubisha huko,
na wengine wawili pamoja naye, mmoja huku na mmoja huku, na Yesu katikati.
maliza, mmoja huko na mmoja huko, na Yesu. Kumbe Yesu alisulubiwa katikati ya watu wangapi?
Wawili
Na Qur'ani ikasema waliosulubiwa Yesu alikuwa mmoja, na Waislamu wanasema hakufanyaje?
wao hakusulubiwa.
Wanapika nini?
Qur'ani
Maana ni Waislamu.
wajaze wenyewe
Wajaze wenyewe. Mwalimu wangu, sasa tunaingia sehemu ya pili.
na
Akaja akasema, jamani, nyinyi mnasema ya kwamba Yesu alisema Eloi Eloi lama sabakithani. Kwa nini alisema? 22:1 Zaburi. Yesu alisema ndio unabii utimie. Yesu kusema Eloi Eloi lama sabakithani, yani Mungu wangu Mungu wangu Mungu wangu mbona umeniacha? Yalikuwa ni unabii utimie. Soma.
Hawataelewa mambo ya unabii kweli.
Aha.
Mungu wangu
Mungu wangu, Daudi alikuwa ametabiri Mungu wangu Mungu wangu.
mbona umeniacha?
Kumbe Yesu alikuwa anatimiza nini?
Unabii Daudi,
Wanabii nani? Daudi alitabiri Yesu atasemaje?
Mungu wangu Mungu wangu
Yesu akasema ndio unabii ufanyeje?
utimie.
Lakini mwalimu wa Waislamu hajui, maana roho hana, wanaitwa summun umyun.
Ajui bukumun umuyun.
Mwalimu wangu, sasa tunaingia kwenye sasa ile ambaye amesema, jamani, nyinyi mnasema Yesu amebeba dhambi yenu na Biblia imesema kila mtu atachukua furushi lake mwenyewe.
Naam,
Sasa wacha nikuonyeshe dhambi gani Yesu kabeba. Warumi 3:25.
Warumi 3 dosi imeingia safi kabisa.
3:25. Alafu niwaonyeshe Waislamu wote wenye hawapelekei Yesu dhambi awasamehe jikoni na si kula chips kuchomwa. Soma andiko bana.
3:25, ambaye Mungu amekwisha kumweka awe upatanisho kwa njia ya imani katika damu yake, ili aonyeshe haki yake kwa sababu ya kuziachilia katika ustahimilivu wa Mungu dhambi zote zilizotangulia kufanywa.
Ehe. Ndio. Ehe. Maliza. Ehe. Nini? Nini? Zilizo. Kwa hivyo Yesu alikufia dhambi zilizofanyaje?
Tangulia kufanywa, tangulia kufanywa
Dhambi zilizofanyaje? Lakini ukiendelea kufanya dhambi utachukua furushi lako.
mwenyewe,
Lakini Yesu alikufia dhambi zilizo.
tangulia.
Hiyo inaitwa cash bila deni. Tena anacheka kicheko ile inasemaga na ni kweli. Na ni kweli, unajua kuna kicheko ya kukubali. Mwalimu wangu, dakika 3.
Naam.
Sasa hizo dakika 3 mimi nataka niulize ndugu yake Mtume Muhammad anaitwa Ibn Abbas.
Naam. Naomba Qur'an, samahani.
Wewe Ibn Abbas, tuko na mjadala leo. Yesu kafa ama hakufa? Qurani 3:56. Piga fafanuzi yake.
Inasema
Inasemaje?
mtawafika nitakufisha.
Mutawafika, nitakufisha.
Ibn Abbas ndugu ya Mtume sallallahu alaihi wasallama, na ambaye alikuwa mwanachuoni mkubwa kabisa.
Idi Ibn Abbas ambaye ni nani? Anasemaje?
Wacha hawa, mwanachuoni mkubwa kabisa ametafsiri mtawafika kuwa mumituka, yani nitakufisha,
Wacha hawa twende kuwa, yani kufanyaje? Ukurasa wa pili,
kuwa Nabii Isa, kuwa Nabii Isa, kuwa Nabii Isa amekufa ni jambo la hakika kabisa lisilo na kinyume.
rudia tena, rudia tena. Amefanyaje? Hey, lisilo nao ukiwauliza hajakufa, na ndugu yake mtume anasema kafa. Sasa nyinyi Waislamu wa wapi? Mwalimu wangu, chukua kitabu ambacho kinaitwa Mfalme Muislamu chenye kimeandikwa na wanachuoni wakubwa wa Kiislamu.
Naam, nimefika.
Nipe ukurasa wa 14.
Inasema 14, Nabii Isa
Inasemaje? Hey, Nabii Isa
aliinuliwa kwa Mwenyezi Mungu
aliinuliwa kwa Mwenyezi Mungu.
baada
Rudia tena, rudia tena. Ya nini?
ya kifo chake
Kumbe Yesu aliinuliwa baada ya kufanyaje?
kufa.
Hii ni mutawafika,
Warafiuka ilayya,
anakufa ndiye afanyeje?
anyanyuliwe
Aliinuliwa baada ya kufanyaje?
kufa.
Ukurasa wa 23. Jamaa zake Mtume Muhammad wote ambao wanakubali mtume wanasema Yesu kafa na akafufuka na akaenda mbinguni. Soma hiyo.
Jamaa ya Mtume.
Yaani hapa kumekosa amani. Wanasema sasa kama ni leo Sasa leo nataka tena mulete wengine musilimishe wakiwa wameandika karatasi na wakiwa na certificate ya ubatizo.
Karatasi certificate
Hatubebagi wale waliwadanganyeni, walipanga. Soma hiyo.
inaitwa vihoja.
Hiyo sisi Waislamu tunawajueni. Sisi tumefanya na nyinyi mikutano miaka karibu mingi tu. Soma hiyo mwalimu wangu.
Yaani unakuja na umebeba certificate.
Ati umebeba certificate hapo umekuja na karatasi. Atasomeni hapa. Mimi nilikuwa wa kanisa la Winners Chapel, uliandika kwa nini? Na uliandika lini? Na ulikuwa hapo. Aha.
Jamaa ya Mtume
Jamaa ya mtume inakubali.
inakubali Nabii Isa
Kumbe jamaa ya mtume inakubali nabii nani? Akafanyaje?
kafa.
Akafanyaje? Kwa nini ave? 15 14 15 3 4. Wakorintho wa kwanza, nimalizia pale.
Inasema, kwa maana nalitolea ninyi hapo mwanzo yale niliyopokea mimi mwenyewe, ya kuwa Kristo alikufa kwa ajili ya dhambi zetu,
Inasemaje? Ndio ya kuwa Yesu alikufa kwa ajili ya nini? Kama alafu akafanyaje?
kama yanenavyo maandiko, na ya kuwa alizikwa, na ya kuwa alifufuka siku ya tatu, kama
Maliza. Kama, rudia tena, inenayo.
yanenavyo maandiko.
Waislamu takbir!
Ilikufa jana, hakuna.
Kimya, maana mnataka kudanganywa kweli, hamtaki nyinyi. Ndio hiyo kweli bayana. Mwalimu wangu, hawa Waislamu wenye wanakataa kifo cha Yesu wanadanganywa na hawa ama wanaambiwa kweli?
Naam.
16:25 Qur'ani.
Inasema wanawapoteza watu hivi ili wabebe mizigo ya madhambi yao kamili siku ya Kiyama, na pia sehemu ya mizigo ya wale wanaowapoteza bila ya kuwa na elimu.
Soma. Hawa ndio maliza. Twende.
Hawa wanaowapoteza, sikilizeni,
Ndio. Sikilizeni nyinyi Waislamu, sikilizeni.
ni mibaya mno hiyo mizigo
Ni vibaya mno hiyo mizigo.
wanaibeba.
Pelekeeni Yesu mtaokolewa. Pelekeeni Yesu mtaokolewa. Siku itafika na mtasema I wish I knew. Dakika 10 ndio kitakuwa patashika suruali kushanika padeni.
Bwana Yesu asifiwe.
Waislamu takbir! Hii ndio elimu ambayo yuko ndani ya vitabu. Hamna janja, hamna chochote, walimu wako hapa. Waislamu, Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Napenda kusema usifiche. Sijasema Ulaya, wewe watakuni confuse. Alafu pili, mwenyekiti, wajua nyinyi huku mmekaa vibaya, lakini wale kule wanaona, lakini hawasemi either ndani kinyasa ama ni kipini. Wale kule wanaona. Kwa hivyo wewe tulia, tulia, kwa sababu yuaja hapa sasa, mwambie ndugu yako aje, ndio maana yuaje, wewe anashusha mguu, lakini kama si hivyo angelikuwa bado ametubaki. Sema mwambie ndugu yako aje, mimi sina shida. Pale kuna walimu, walimu wametulia pale, kuna hekima, hamna jazba. Mwalimu njoo, hawa nakupenda hawa, na ndio maana sisi tuna shida pale. Ni kina Umari wako pale, kina Ismaili wako pale, pale tuna timu ya kutosha. Lakini kwa sababu umempenda shehe wangu huyu, mwalimu wangu mzuri, kavaa kanzu nzuri, na ashakwambia kanzu ni vazi la kuondoa joto na kuondoa baridi. Sasa bwana kavaa, shida iwapi? Bwana Waislamu takbir. Sasa nasema leo basi ndio kinapata shika suruali kufanya nini? Sasa fungeni mshipi sawa sawa. Funga mshipi sawa sawa, maana suruali isianguke, kanzu ikaacha suruali ikawa balaa. Karibu mwalimu, shibil shibil, elimu ifike, waone neema, wamkubali Mwenyezi Mungu. Karibu sana.
Aya, kitu ya kwanza nafikiri ya kwamba hatujakuja hapa tukejeliane. Kile ambaye tumekuja kutafuta hapa ni elimu. Sasa nimesikia pale nimeitwa kipala, na ukiangalia nywele yangu imefika huku, sijui kipala kaona wapo. Yaani hawa watu nimetwaga maandiko mpaka sasa wamelewa, badala waelewe. Alafu yani unajua, wacha nikwambie, wacha maandiko yajipeleke, usiyapeleke wewe. Kwa mfano mwalimu huyu Anwari amesoma 8:21 Yohana.
Yesu akasema mtakufa katika dhambi zenu. Yeye akaweka jina wa Kristo pale na hakuna jina wa Kristo. Sasa mimi nataka nimuulize Yesu, watakaokufa katika dhambi zao ni akina nani? Anwar amesoma 8:21, Kasina soma 24.
Naam. Inasema
Hiyo ndio shida ya hawa Waislamu, kusoma juu chini na kuwa inna lillahi, na ndio wanategemewa Bwana.
wa ina ilaihi rajiun
Soma andiko.
wa university.
Hata university, sijui university yenu inaambiwa kwani mlifundishwa aje? Hivyo kusoma nusu juu chini mnakataa. Tuende vitu bwana.
Kwa hiyo naliwaambieni ya kwamba
Ehe. Niliwaambieni ya kwamba
mtakufa katika dhambi zenu,
mtakufa katika dhambi zenu
kwa sababu msiposadiki
kwa sababu msiposadiki.
ya kuwa mimi ndiye, mtakufa katika dhambi zenu.
Ehe. Kwa hivyo ukikataa kusadiki Yesu ndiye, utakufa katika.
Dhambi yako.
Na Wakristo wanasadiki, Waislamu wanasadiki, watakufa katika dhambi.
Wanasadiki Yesu, hawasadiki dhambi yao.
Naye akakuja kuweka Wakristo pale. Wewe hapa ujue hapa defense tight. Alafu akaja akasema kwenye kule ambaye kuna Isaya, Daudi kule wanatabiri wanasema hatakufa. Sasa mimi nauliza Biblia, si wakati gani Yesu hatakufa? Warumi 6:9.
Warumi
6:9. Biblia isomi kama Qur'an. Unajua Qur'an mnaanza nyuma mkienda huku mbele. Biblia tunasoma mbele kwenda nyuma. Sasa nyinyi mlisoma Biblia kwa nyuma kwenda mbele. Sasa badala muelewe mkachanganyikiwa. Soma andiko.
6:9, tukijua neno hili ya kuwa 6:9 samani, tukijua ya kuwa Kristo akiisha kufufuka katika wafu
Tukijua neno hili. 6:9. Yesu akiisha vuvuka katika wafu.
hafi tena
Kumbe Yesu akishafufuka hafi.
tena
Kwa hivyo Yesu hatawahi kufa.
tena
Yesu hatawahi kufa.
tena, fufuka.
Akishafanyaje? Sasa tunauliza, alifufuka ama hakufufuka? 15:20 wa Korintho wa kwanza inasemaje?
Inasema lakini sasa Kristo amefufuka katika wafu, amefufuka wafu tena.
Nani? Kumbe Yesu amefanyaje? Katika na hafi. Sasa twende mbinguni tuulize Yesu. Yesu, tunakuja mbinguni, wewe ulikuwa umekufa ama hujawahi kufa? 1:17 Yohana Ufunuo.
Nami nilipomwona
Tushafika mbinguni tayari, twende.
nalianguka miguuni pake kama mtu aliyekufa.
Kama twende.
Akaweka mkono wake wa kuume juu yangu akisema, usiogope, mimi ni Alfa, mimi ni wa kwanza na wa mwisho, na aliye hai.
Akisemaje? Usiogope na nini? Mimi ni wa kwanza na wa mwisho na aliye hai,
Nami nalikuwa nimekufa,
nami nalikuwa nimekufa, ndio hata na.
na tazama ni hai hata milele na milele.
Kumbe Yesu alikuwa amefanyaje?
Amekufa
Na sasa ako hai milele na hatawahi kufa, maana alikufa na akafanyaje?
na milele tena, akafufuka.
Na nyinyi nyote mkikufa Yesu ndiye atakuja kuwavuvua, maana yeye alifufuka. Mwalimu wangu huyu mtoto mdogo, maana ni walika langu, akaja akasema, wewe katika 3:55 kuna jina linatumika pale, walafyuka.
Naam.
Sasa hii ni mutawafika, sio wasahi ama sijui nini. Mimi nawauliza wanachuoni, hili neno lina tafsiri nyingine, wamekuja pale kuthibitisha.
Anasonga karibu. Muhammad karibu tu.
Kwanza huyu, unajua nilimkuta hapa akiambia watu wengine Yesu aliingia sinagogi. We, usiwahi sema hivyo tena. Haya, hebu teremka kwenye ile andiko bwana. Hey.
Inasema hivi, neno hili halina maana nyingine
Neno hili mtawafika halina maana nyingine isipokuwa maana ya kuchukua roho au yani kufisha ni kuchukua roho, kufanyaje?
isipokuwa maana ya kuchukua roho au kufisha roho, kufisha.
Na kama ningekuwa na Qur'ani tafsiri ya Mayunga ningewaonyesha wakati Muhammad alipokufa. Qur'ani inasema wakati alipofichwa, alipokufa. Unaona? Kufisha, kufa. Mwalimu, hebu nipe kitabu kinaitwa Maebelezo ya Yeremia.
Naam.
Ya Yeremia.
Maombolezo inaitwa Lamentation
1:20 niwaonyeshe kufisha ni kufa kabisa, kukufa. Soma hiyo 1:20.
1:20. Hii kitabu mbona kinapendwa hapa? Angalia Bwana, maana mimi Ni katika dhiki, mtima wangu umetaabika, moyo wangu umegeuka ndani yangu, maana nimeasi vibaya sana.
Angalia, ewe Bwana, Twende maliza. Ehe, maana twende huko nje,
Huko nje upanga hufisha watu, hufisha watu.
upanga ufanyaje? Na wao wanasema kufisha kulala. Sasa upanga unalalisha watu, upanga unaua bwana, unafisha watu. Sasa Yesu kafishwa, akauawa. Nani kamuua? Mungu mwenyewe. Na nyinyi mjile mkitoa andiko hapa hawakumuua. Ni kweli hawakumuua, ni Mungu alimuua. Yaani muelewe hata hiyo. Wale hawakumuua, Mungu ndiye alimuua. Na tena Mungu alisema, wewe Yesu, mimi ndiye nitakaye kuua. Na akatumia Mayahudi. Mayahudi nao wanasema, wewe sisi ndio tuliwaua. Mungu anawaambia sio nyinyi, ni mimi, maana hakuna nafsi yoyote inaweza kufa bila amri yangu. Mwalimu wangu, tuulize Yesu, wewe Yesu, kuna mtu yoyote angekuua kama wewe haujakubali?
Naam,
10:17 Yohana Injili.
10:17 inasema, ndiposa Baba anipenda,
Yohana Injili inasemaje? Ndiposa Baba anipenda,
kwa sababu nautoa uhai wangu
kwa sababu nautoa uhai wangu ili niutoe tena.
ili niutoe tena. Hakuna mtu aniondoleaye, bali mimi nautoa mwenyewe, nami ninao uwezo wa kuutoa,
Hey, maliza. Mimi nautoa mwenyewe, na mimi niko na uwezo wa kuutoa,
ninao uwezo wa kuutoa tena.
na ninao uwezo wa kuutoa tena.
Agizo hilo nalilipokea kwa Baba yangu, Baba yangu,
Agizo hili kwa nani? Alipokea kwa nani? Kwa hivyo Yesu alikufa kwa kukubali kufia wenye dhambi.
kwa kukubali kabisa.
Tuko pamoja eh? Sasa tunauliza Yesu. Hawa wanasema hey, Yesu hakujua ya kwamba anakufa aseme. Alisema ni wewe usomi, na ukipata hiyo maandiko unavaa miwani ya bao usione. 16:21 Mathayo.
Tangu wakati huo Yesu alianza kuwaonya wanafunzi wake ya kwamba imempasa kwenda Yerusalemu na kupata mateso mengi kwa wazee na wakuu wa makuhani na waandishi na kuuawa, na siku ya tatu kufufuka.
Nani? Aha. Ndio. Hey. Maliza. Na maliza. Kufanyaje? Kumbe Yesu alisema akiuawa siku ya tatu anafanyaje?
Akafufuka.
Ni Yesu alisema kwa mdomo yake, na wewe nakupa kibarua kwa hii Qur'ani utoe kanzo.